Tunaendelea na swali letu kwa lengo la kutaja zile sababu ambazo zinatufanya tusisherekee maulid. Limadha la nahtafil bil maulid? Kwa nini hatusherekei maulid? Kwa nini hatusherekei mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? La nahtafil bil maulid lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tarakahu. Hatusherekei maulidi kwa sababu Mtume aliacha, hakusherekea. Kwa nini? Kwa sababu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanastadili juu ya uharamu wa kitu kwa sababu ya Mtume kukiacha. Walikuwa wanaona kwamba ibada ni haramu kuifanya maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiacha. Mfano mathalan, kuna kisa cha Abdullah ibn Abbas, na hii kisa amekitaja al-Imam Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari. Siku moja Abdullah ibn Abbas alikuwa anafanya tawafu akiwa na Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu. Wakati wanafanya tawafu, ilivyokuwa ni mashruu kama ilivyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kugusa katika Hajar Aswad na kugusa katika Ar-Ruknul Yamani. Yani ukiwa unazunguka, yani ni sunna uguse katika Ruknul Yamani na uguse katika ile rukun katika Hajar Aswad. Ama hizi al-arkan ar-rukunan al-ukhrayan, hizi nguzo mbili, ar-ruknu shami wal-iraqi, hizo la. Sasa Abdullah ibn Abbas wakati anazunguka na Muawiya ibn Abi Sufyan, akawa yeye kila sehemu anakopita anagusa kwenye al-Kaaba, kila anakopita anagusa. Abdullah ibn Abbas akawa anagusa wapi? Anagusa kwenye Hajar Aswad na anagusa kwenye ar-ruknu madha? Ar-ruknu al-Yamani. Abdullah ibn Abbas akamnasihi Muawiya kwamba mbona unafanya hivyo? Mbona unafanya hivyo? Unagusa nguzo zote nne. Muawiya akamwambia hakuna jambo lolote katika Al-Kaaba ambalo limehamwa, yani hatuwezi kuacha hizi nguzo nne tukazihama. Mimi nazigusa zote tu. Yani akasema ibara ambayo alisema kwamba laysa shay'un min al-bayt mahjurun, kwa mimi nagusa sehemu zote. Abdullah ibn Abbas akampa hoja akasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba imekuwa kwenu nyinyi waumini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa mtume ni kigezo chema, yani kwamba ibada zenu zote mumfuate nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Muawiya akasema sadaqta. Nini maana yake hiyo? Kwamba maana yake kwamba yale yote aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuyafanye, na yote ambayo Mtume aliyaacha katika ibada tufanyeje? Tuyaache. Mtume wakati anazunguka aligusa kwenye Hajar Aswad na akagusa kwenye madha ar-rukn al-yamani. Zile nguzo nyingine akawa Mtume hajazigusa. Kwa hiyo zile alizozigusa tunagusa, na zile ambazo hajazigusa hatuzigusi. Na vile vile katika masjid ya ibadati, zile ibada ambazo Mtume ametuletea tunazifanya, na zile ambazo Mtume hajatuletea hatuzifanyi. Wa min dhalika alihtifalu bil maulid, kushirikia maulidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha. Kwa hiyo jambo ambalo Mtume hakulifanya, masahabu walikuwa wanaona kwamba ni haramu kulifanya maadamu jambo hilo linafungamana na ibada. Dalili ya pili ya kwamba masahaba walikuwa wanastadili kwamba jambo lolote katika ibada aliloliacha Mtume ni haramu kulifanya. Kisa cha Abdullah ibn Mas'ud na Abu Musa al-Ash'ari, masahaba wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii kisa amepokea al-Imam ad-Darimi rahimahullah ta'ala katika sunani yake. Siku moja Abdullah ibn Mas'ud na Abu Musa al-Ash'ari, hii kisa na kitaja kwa haraka haraka. Abdullah ibn Mas'ud na Abu Musa al-Ash'ari waliingia msikitini.
Wakakuta watu wamekaa makundi kwa makundi, yani hapa kuna kakundi hapa fulani, na hapa kuna kundi jingine, na pale kuna kundi jingine, na pale kuna kundi jingine, na pale kuna kundi jingine. Na katika kila kundi kuna kiongozi anasema kabiru mia, watu wanasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Semeni la ilaha illa Allah, watu wanasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Semeni subhanallah, watu wanasema subhanallah, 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 subhanallah. Katika kila sehemu. Abdullah ibn Mas'ud na Abu Musa al-Ash'ari wakaingia msikitini. Abdullah ibn Mas'ud akawa ameingia katika moja katika yale makundi ambayo yalikuwa yamekaa msikitini. Akasema Abdullah ibn Mas'ud, ma hadha alladhi arakum tasna'un, ni jambo gani hili ambalo naliona mnalifanya nini? Mnafanya nini? Qalu ya Abu Abdurrahman, wakasema ewe Abu Abdurrahman, hasan na'uddu bihi at-takbir wat-tahlil wat-tasbih, hivi ni vijiwe, kwa sababu walikuwa na vijiwe. Akisema kabiru, semeni la ilaha illallah, wanasema la ilaha illallah, la ilaha, wanavuta vile vijiwe vile. Sasa wakamwambia kama hivi ni vijiwe, tunahesabu hapa, tunafanya uradi, tunasema la ilaha illallah, tunasema subhanallah, tunasema Allahu akbar. Abdullah ibn Mas'ud akasema fa'uddu sayyi'atikum, hesabuni madhambi yenu, fa ana dhaminun alla yadhi'a min hasanatikum shay'un, mimi nakudhaminieni kwamba mazuri yenu hakuna kitakachopotea. Waihakum ya ummata Muhammad, mna nini enyi ummati Muhammad? Ma asra halakatakum haula, uharaka ulioje wa kuangamia kwenu, mbona mmeangamia haraka? Sahabatu nabiyikum sallallahu alayhi wasallam mutawafirun, masahabu wa mtume wa nabii wenu sallallahu alayhi wasallam bado wapo wote, ni wengi kabisa. Wa hadhihi thiyabuhu lam tabla, na hizi nguo zake bado hazijafanyaje, hazijaoza. Wa aniyatuhu lam tuksar, na vyombo vyake bado havijavunjwa, vyombo vya mtume bado vipo. Walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, innakum la'ala millati hiya ahda min millati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam au muftatihu babi dalalati. Ima nyinyi ambao mnafanya haya ambao hajafanya mtume, mko katika uongofu kuliko uongofu wa mtume, au mmefungua mlango wa upotevu. Abdullah ibn Mas'ud akawapa dalili ya kwamba haya wanaoyafanya hakuyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa hiyo ni haramu kuyafanya, wa illa wamepotea. Kwa hiyo na sisi tukisema kwamba maulidi mtume hakuifanya, hii ibada ya kusherehekea maulidi mtume hakuifanya, na sisi hatuifanyi. Kwa nini? Kwa sababu maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaona kwamba ni haramu kufanya kitu ambacho mtume hakukifanya. Ushahidi mwingine ya kwamba maswahaba walikuwa wanaona kwamba ni haramu kufanya kitu ambacho mtume hajakifanya. Kisa cha Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab na Myahudi. Hadithi katika Sahih Bukhari na Muslim. Myahudi mmoja alienda kwa Mtume Muhammad, alienda kwa Umar ibn al-Khattab akasema, ya Amir al-Mu'minin, ayatun fi kitabikum, ewe Amirul Mu'minin, kwenye Qur'ani kuna aya, kwenye Qur'ani kuna aya, law annaha ma'shara al-yahud nazalat, lau kama hii aya ingeteremka kwetu sisi, ingeteremka kwenye Taurati kwa ajili yetu sisi Mayahudi, latakhadhna dhalika al-yawma 'ida, hiyo siku ya hiyo aya tungekuwa sisi tunasherekea, tungefanya kwamba tunasherekea kwa sababu ya kuteremka aya hiyo. Umar akamwambia, hiyo ni aya gani? Akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hii aya ya kukamilisha Uislamu. Leo hii nimekamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu juu yenu na nimekuridhieni kwamba huu Uislamu ni dini.
Sisi hii aya ingekuwa iko kwetu kwenye Taurati, iye siku ambako mtume iliteremka kwa mtume, basi sisi tungekuwa tunasherehekea kukamilika kwa dini yetu. Umar radhiallahu anhu akamwambia, qad alimna hadhihi alaya, hii aya tunaijua na tunafahamu imeteremka lini na wapi. Hii aya imeteremka tarehe 9 katika mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 10, mtume akiwa Arafa. Tunajua, lakini hatusherekei. Hatusherekei. Yani hayo yote unayoyasema haya sisi yote tunayafahamu, hatusherekei. Kwa nini? Lianna almu'tamada fil a'yadi, kwa sababu jambo ambalo tunaegemea na tunaifanya kuwa ni msingi katika kusherekea na kuweka sherehe zetu, majaa ani nabii sallallahu alaihi wasallam, ni zile idi na zile sherehe ambazo zimepokelewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana masahaba kanu la yahtafilun, walikuwa hawasherekei, hawakusherekea sherehe ya kukamilika Uislamu, sherehe ya mwaka mpya hawakusherekea masahaba, na wala hawakusherekea mazazi ya Mtume, na wala hawakusherekea nini. Wao walikuwa wanasherekea masali ya Eid, Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Walikuwa wao wakikusanyika kwa ajili ya aqiqa, wakikusanyika kwa ajili ya nini? Ya walimatul arus. Lakini haya mambo hawakuyasherekea. Na Umar akawa amemwambia huyu Yahudi kwamba sisi hatusherekei mambo haya, na hatuoni katika zama za Umar kwamba watu walisherekea kwa ajili ya kukamilika Uislamu. Hatulioni hilo, hatuoni kwamba walifanya kadha na kadha, hatulioni. Kwa nini? Kwa sababu katika masala ya sherehe haya lazima tutazame yale ambayo yamepokelewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Limadha la nahtafil bil maulid? Kwa nini hatusherekei maulid ayuha alahibba? La nahtafil bil maulid lianna ad-din kamil la yahtaju ila ziyadatin wala nuqsan. Sisi hatusherekei maulidi kwa sababu dini imekamilika, haihitaji ziada wala mapungufu. Na Mtume alipoikamilisha dini alisimama akasema kwamba dini tayari ishakamilika. Na katika masala haya kuna hadithi ya Abi Huraira, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Abi Huraira, inapatikana katika Sahih Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anafikisha Uislamu aliwaambia masahaba akasema, al-imanu bid'un wa sab'una shu'bah, imani ina mapande au ina sehemu 70 na imani ina sehemu 70 na fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah, juu ya imani, imani iliyokuwa juu ni mtu kusema la ilaha illa Allah. Wa adnaha imatatul adha 'anil tariq, ni ya chini yake ni kule kuondoa udhia katika njia. Ukakuta njiani kuna shimo ukalifukia, ukakuta kuna miba ukaiondoa, ukakuta kuna kadha na kadha ukaondoa udhia ili watu wapite kwa usalama. Hii ni katika imani. Ukiangalia katika mafungu ya imani ambayo maulama wameandika, ukiangalia katika Qur'ani na ukiangalia katika Sunna, kwa mfano ukiangalia katika Sahih Bukhari, Imam al-Bukhari ameandika kitabu al-Iman akataja Shu'abul Iman. Imam Muslim kaandika kitabu al-Iman akataja Shu'abul Iman, zile sehemu za iman, vitu vya iman. Al-Imam al-Baihaqi rahimahullah ta'ala ameandika Shu'abul Iman akataja yale mambo ya iman ambayo ukiyafanya utaingia aljanna insha Allah, akataja. Lakini hukuti katika mambo aliyoyafikisha Mtume katika hizi Shu'abul Iman, hizi sehemu ya iman na mafungu ya iman, hukuti kusherehekea maulidi, hukuti kusherehekea Idi utakuta Idi kubwa au Idi ndogo. Kusherehekea walima utakuta walimatul urs, utakuta kwamba watu wanasherehekea walima mpaka maulama wakaandika kwenye vitabu vya fiqh, utakuta. Tumefahamia na mashaka wangu yote hivi utakuta, lakini alihtifal bil maulid huikuti, hukuti kabisa, hauikuti. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni kwa kwenu nyinyi au juu yenu neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuridhieni kwamba huu Uislamu ni dini iliyokuwa kamili. Wakati Mtume anatangaza ule mwaka wa 10 tarehe 9 Dhulhijja, Anatangaza kwamba dini imekamilika. Mtume katika yale mafungu aliyofikisha ya imani na Uislamu, katika yale mambo ambayo aliyaweka kwenye ile bahasha au akayatia katika ule uzio wa Uislamu, maulidi hakuna kusherekea. Kusherekea maulidi haikuwemo. Anasema al-Imam Shawkani rahimahullah ta'ala katika Fathul Qadir, akhbara Allah nabiyahu al-mu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala akhbara Allah nabiyahu wal mu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala amempa habari nabii wake na waumini, annahu akmala lahum al-imana, kwamba yeye amewakamilishia imani. Yani kwa maana imani na mafungu yake, ambayo imani tumesemaje? Tumesema a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatul adha 'anit tariq. Mafungu yote ya imani Allah kayakamilisha. Fala yahtajuna ila ziyadatin abada, hawahitaji ziada abada, hamna ziada wanayohitajia. Waqad atammahu fala yanqusu abada, ameitimiza hiyo imani, haiwezi kupungua. Waqad radiyahu fala yuskhituhu abada, na ameiridhia hawezi akaichukia. Haya, tayib. Je, alihtifal bil maulid, kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kweli Mtume alitufikishia? Mtume alitufikishia kwamba tusherehekee mazazi ya Mtume alayhi salatu wasallam? La najid fi alquran wala najid fi madha fi sunnati rasulillah alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo dini imekamilika na wala haihitaji ziada na wala haihitaji mapungufu yoyote. Hii sababu ambayo inafuatia tuiweke kiporo kesho biidhnillahi azza wa jalla. Kwa hiyo insha Allah kesho tutaendelea na hapa ambapo tumeishia kutaja sababu zingine ambazo zinafuatia kwamba limadha la nahtafil bil maulid. Tutataja sababu nyingine ambayo inayofuatia, na kama nilivyosema kwamba kwa leo hakuna maswali na kwa kesho pia hakutokuwa na maswali. Maswali yatakuwa siku ya mwisho. Kwa hiyo kila mwenye swali aliweke swali lake ili tuweze kufahamishana biidhnillahi azza wa jalla kutokana na ishkali ambayo itatokea. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.